Kuna kitu unatamani kukipata kwenye maisha yako, lakini inawezekana mara nyingi umekuwa ukijiuliza swali, kwa nini nachelewa kupata hiki kitu ambacho nakitaka? Kuna watu ambao wametafuta kuonana na watu fulani kwa muda mrefu wakiamini kwamba wakionana nao basi maisha yao yatabadilika. Kuna wengine wamekuwa wakitafuta watu sahihi kwenye maisha yao, kuingia nao kwenye mahusiano na wakiamini kwamba nikiwa na huyu hakika maisha yatakwenda vizuri. Kuna wengine wamekuwa wakitafuta mtaji kwa muda mrefu sana, lakini bado wanajikuta wamechelewa kupata mtaji tofauti na muda ambao walikuwa wameutarajia. Kuna wengine wamekuwa wakitafuta kazi kwa muda mrefu, lakini wanasema mbona nimeapply kazi kila mahali na kila wakati, lakini sijapata kazi ambayo naitaka. Sasa leo ningependa nikushirikishe mambo manne ambayo unaweza ukayatambua na kuyafahamu kwa nini unachelewa kupata kitu ambacho ulikuwa unafikiri ulikuwa tayari unatakiwa umekwisha kupata sasa hivi. Sababu ya kwanza kabisa tunasema ni kwa sababu you deserve better. Inawezekana kwenye akili na mawazo yako unaona kile ambacho ulikuwa unakitamani ndio kitu bora zaidi. Lakini katika historia mbalimbali za watu ambao wamezungumza na kutoa shuhuda za maisha yao, inaonyesha kwamba kuna watu wengi sana walishukuru kwa kukosa kitu ambacho walikikosa hapo kabla kwa sababu walipata kitu bora zaidi. Kuna watu ambao walikuwa wanatamani kuingia kwenye mahusiano na watu fulani, lakini baadaye ikashindikana. Lakini baadaye wakashukuru kwamba hawakuingia kwenye mahusiano na watu hao. Kuna wengine walitamani kupata kazi fulani na walijaribu kila namna, lakini ikashindikana. Walitumia connection zao, walijaribu watu wengine kutafuta mbinu mbalimbali, lakini ikashindikana. Lakini baadaye wakagundua wamepata kazi bora zaidi kuliko ile ambayo walikuwa wanaitaka pale mwanzoni. Kwa kikubwa cha kuelewa ni kwamba sio kila unachokosa ni hasara kwako. Kuna wakati mwingine kukosa ni faida. Ndio maana kwenye maisha tunasema lazima uwe na uvumilivu katika kile kitu ambacho unakitafuta. Kwa hiyo inawezekana hata leo kuna kitu unajutia, unasema natamani ningekuwa nimekwisha kukipata. Na wakati mwingine kwa sababu unajilinganisha na wenzako, unaona kama vile wewe uko nyuma ya wakati na umechelewa. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba unapopoteza kitu kimoja, unapopoteza fursa moja, ni kwa sababu you deserve better than that. Kwa badala ya kulalamika kwamba nimekosa, ni wakati wako wa kufikiri na kutafakari kwamba pengine kuna kitu bora zaidi ya hiki nilicho nacho kiko mbele yangu. Sababu ya pili ambayo inaweza kusababisha kwa nini upate unachotaka kwa wakati na unaona kama vile umechelewa ukipata, tunasema ni kwa sababu ya kitu kinaitwa character formation. Tunasema kila unapoenda hatua nyingine katika maisha unatakiwa uwe mtu mpya. Tunasema every new level requires a new level of you. Kila kitu kipya kwenye maisha kitahitaji mtu mpya kabisa. Mtu mmoja, mwanafalsafa mmoja alisema kwamba huwezi ukatatua hata tatizo ambalo umekuwa nalo kwa kutumia akili na maarifa yale yale ambayo ulikuwa nayo wakati tatizo lilikuwepo. Kwa maneno mengine, unapotaka kwenda hatua ya juu unatakiwa mtu tofauti sana. Sasa wako watu wengi sana kinachosababisha wachelewe kupata wanachokitaka ni kwa sababu wameshindwa kutengeneza character, wameshindwa kutengeneza tabia muhimu za kuwasaidia wao kufika kule ambako wanataka. Na tabia hizi inawezekana ni nidhamu, nidhamu ya muda, wengine ni nidhamu ya pesa. Wameshindwa kushika pesa nyingi zaidi kwa sababu hata kidogo walizonazo wameshindwa kujiwekea nidhamu ya namna ya kuzitumia. Kuna wengine walipata fursa lakini wakazichezea. Kuna wengine wamekuwa na tabia ambazo hata wakipanda juu zaidi zinashindwa kuwafanya wao waendelee kufanikiwa zaidi. Kumbuka katika kanuni za maisha tunasema kipaji au kipawa kinakupa nafasi, lakini tabia ndio inakufanya ushikiliwe katika ile nafasi. Kuna watu wengi tunawafahamu walikuwa na vipaji vingi, walikuwa na vipawa vingi, wakainuka juu kwa kasi, lakini wakashuka tena kwa sababu tabia zao hazikuwaruhusu kuendelea kukaa katika nafasi hiyo. Kwa kuna wakati ambacho kinakuchelewesha ni tabia yako. Ndio maana kabla hujalaumu watu, kabla hujalaumu mazingira, cha kwanza ni kujikagua. Je, kuna tabia zinazonizunguka ambazo zinanifanya nisipate fursa zaidi? Na kadiri unavyochelewa kuzitengeneza hizo tabia, ndivyo kadiri utakavyochelewa kupanda juu kwenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo ningekupa assignment ya kufanya, jaribu kujikagua na kuangalia ni vitu gani ambavyo pengine umeshindwa kuwa navyo, umekuwa ni sababu na kikwazo kwako kuweza kuendelea katika hatua inayofuata. Sababu ya tatu ambayo unatakiwa uangalie, tunasema ni pale mtu anapokosa clarity. Anakosa kujua anachokitaka hasa ni nini kwenye maisha yake. Dunia imejaa na watu wengi walioko busy sana. Tunasema kwenye maisha kuna watu wa aina mbili tofauti. Kuna watu wanafanya movement na kuna watu wanafanya progress. Watu wanafanya movement wanakimbia, anatoka asubuhi, anaenda kazini, anarudi, maisha kama vile yanaendelea kama yako kwenye autopilot, yanajiendesha yenyewe. Lakini ukimuuliza unaelekea wapi, ukimuuliza unatafuta nini, ukimuuliza malengo na mipango yako baada ya miaka fulani ni nini, unataka kuwa nani, unataka kufika wapi, watu wengi hawana majibu ya maswali haya. Kwa hiyo tunasema mtu huyu anakuwa amekosa clarity, ameshindwa kujua anatafuta nini kwenye maisha yake. Sasa unapokuwa mtu ambaye haujui unatafuta nini, kinachotokea ni kwamba kila kinachokuja mbele yako utajaribu kukishika na kukifanya kuwa sehemu ya maisha yako. Matokeo yake nini? Unatapanya nguvu zako, unatapanya pesa yako, unatapanya muda wako.
Na kinachotokea utashindwa kwenda kwa kasi kupata kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo kuna watu wengi sana, hata wewe inawezekana leo unanisikiliza na kuniangalia, kuna vitu vingi umechelewa kuvipata kwa sababu tu umekuwa ni mtu ambaye kila kinachokuja mbele yako unajaribu kukipata. Waingereza wana msemo wao mmoja waliokusema kwamba the jack of all trades is the master of none. Ukijaribu kufanya kila kitu hautapata kitu ambacho unakimudu kukifanya katika maisha yako. Kwa hiyo jambo mojawapo ambalo limewachelewesha watu wengi sana ni kuto kujua wanataka nini. Swala la msingi la kujiuliza, wewe unatafuta nini kwenye maisha yako? Miaka 5, 2 au 10 ijayo, unataka kuwa wapi? Unataka ufike kiwango gani? Unataka uwe na ujuzi wa namna gani? Jambo la nne ambalo linaweza ikachangia sana kuwafanya watu wachelewe kupata wanachokitaka, tunasema ni fear losing, hofu ya kupoteza. Kuna watu wanaogopa sana kupoteza, wanaamini walichonacho sasa hivi ni bora sana, kiwango ambacho hawataki kabisa kukipoteza. Sasa lazima ujue jambo hili. Falsafa maisha nasema hivi, kuna vitu unaweza ukavipata hata bila kupoteza vile ulivyo navyo sasa hivi, lakini kuna vitu muhimu kwenye maisha huwezi kuvipata mpaka upoteze vitu ulivyo navyo sasa hivi. Ukiogopa kupoteza nafasi yako sasa hivi, hautapata nafasi kubwa zaidi. Ukiogopa kupoteza pesa ndogo ulizonazo kwa kufanya biashara sasa hivi, hautaweza kupata mtaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuna watu wengi wamebaki na mawazo makubwa na mengi sana, lakini wanashindwa kuchukua hatua kwa sababu wanaogopa kupoteza kidogo walichonacho. Kuna mtu mmoja anaitwa Andrew Gide aliyewahi kusema, if you are got fear to lose the sight of the seashore, you are not going to discover new oceans in life. Ukiwa unaogopa macho yako kutokuona tena ufukwe wa bahari, huwezi kugundua vilindi vikubwa katika bahari vinavyoweza kupatikana. Kwa maana yake utabakia tu sehemu ambayo tunasema ni safe and comfort zone. Hautataka kubadilisha unachokifanya, au utataka kuchukua hatua zaidi. Matokeo yake nini? Utaona watu wengine wakipiga hatua, lakini wewe hautapiga hatua. Kumbuka kwenye maisha, muhimu cha kujua ni kwamba kuna watu ambao wana uwezo mdogo kuliko wewe, wana akili ndogo pengine hata kuliko wewe, wana uzoefu mdogo kuliko wewe, na wengine wana elimu ndogo kuliko wewe, na wapo ambao wana mitaji midogo kuliko wewe, lakini wamefanya mambo makubwa kwenye maisha kwa sababu hawana hofu ya kufanya vitu ambavyo wanataka kuvifanya. Leo ninaamini ukizingatia mambo haya manne, pengine yatakupa majibu ya kwa nini umechelewa kupata ulichokuwa unakitafuta. Ningependa uniandikie kwenye comment unieleze pengine unafikiri ni sababu ipi katika hizi ambazo imechangia wewe kuchelewa kile ambacho ulikuwa unafikiri kwa sasa hivi ulikuwa unatakiwa kukipata. See you at the top.